Ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 30 mwezi Mei 2023, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Na bila kupoteza muda basi tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Simba yagawa barua kwa mastaa, ya wavamia Aseki, yafuata winga. Kocha Alger aondoka na Mayele na biashtukia mtego, andaa mikakati ya kutosha. Ya Naona gazeti lingine, gazeti la Machinga Sport ambao nasema tunaenda kwa mchezo wa tofauti Alger huyu. Haya ni maneno ya Nabi. Pia bosi Simba apewa faili mkataba umeme usajili msimu ujao. Gazeti la Machinga nasema rekodi mpya bandari, bunge lapitisha shilingi trilioni 1.2 wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Gazeti la Jamvi la Habari nasema kampuni za wazawa zaneemeshwa Nyamongo. Gazeti la michezo habari linasema Nabi asema inawezekana aja Simba wampeleka Manula Afrika Kusini. Habari Leo nasema megawati 150 umeme jua zaja kwenye gridi, bilioni 27 kutumika vipaumbele polisi. Gazeti la Uhuru nasema Yanga yaweka kibindoni milioni 115. Gazeti la Uhuru ambalo sio la michezo nasema serikali kumwaga ajira 3,117. Gazeti la Majira linasema Yanga ya hapa kupindua meza Algeria fainali. La gazeti la Majira habari linasema Samia aandika historia umeme wa jua, na usajili wa taasisi ya dini wasitishwa, wampokea DC kwa mabango ya madeni ya Luhaga Mpina. Gazeti la michezo Nipashe nasema Nabi asema rekodi ugenini inanipa matumaini, na Nipashe linasema kibano nyumba za ibada chaja, na mbunge ashauri mwendokasi mabasi zaidi ya kilomita 80. Unafuu maisha wananchi kushuka bei ya vyakula. Gazeti la Mwananchi nasema pacha wanachuo wafa wakiogelea, na koti ya ruhusu DC kumpinga Samia. Masilahi vitendo vya polisi kuongezwa, sifa sita mwalimu wa dunia ya sasa. Haya ni magazeti ya leo Mei tarehe 30 2023. Sina la ziada, nasema asante kuweza kuwa na mimi. Naitwa Jepson Paul.